Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anatujalia katika maisha yetu ya kila siku. Ni kuendelea tu kumtumainia Mungu kwa kila jambo. Tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu atakufanyia katika maisha yako. Mungu atakufungua, Mungu atakuponya, atakulinda, atakukinga na mabaya yote. Kuna watu wengi ambao wanakaa chini kukutengenezea mabaya, kukupangia maovu, lakini kwa sababu umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, utaona jinsi huyu Mungu atakuongoza na kupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waroma, sura ni ya 8. Tutasoma mstari wa 31 tu. Nasema hivi: kutokana na hayo tuseme nini zaidi? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Tumsifu Yesu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Ujue hata ukiangalia katika maisha yetu ya kawaida, unasikia mtu anakuambia usicheze na fulani. Kwa sababu gani? Fulani atakuambia fulani, watu ambao wako upande wake pengine ni rais, pengine ni waziri, pengine ni serikali, pengine nini. Watu ambao wako upande wake ni watu wakubwa, ndio maana anakuambia usisumbuane na mtu kama huyo, usicheze na mtu kama huyo, kwa sababu watu ambao wako upande wake ni watu wakubwa. Wanaweza wakakudhuru, wanaweza wakakufanya chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Na siku ya leo kwenye somo letu tunaambiwa ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Kupinga ni kuzuia utekelezaji, ni kuzuia lisifanyike, ni kuzuia kile ambacho unataka usikipate. Sasa sisi kwa sababu Mungu yuko upande wetu, hakuna anayeweza kutupinga. Ukijaribu kupinga watu kama sisi, utaumia. Ni lazima Mungu mwenyewe ahakikishe kwamba hatupingwi na yale ambayo ametaka yatafanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yuko upande wetu. Wana Padre Pio, Mungu yuko upande wetu. Tulipokubali tukabatizwa, tukapata kipaimara, wengine tumeendelea mbele tukawa mapadri, wengine mmeendelea mbele mkafunga ndoa kanisani. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu yuko upande wako. Sasa hakuna yule ambaye ataweza kukupinga wewe. Yeyote ambaye anainuka kukupinga wewe huwa ametangaza vita kati yake na Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukatupinga. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi ukatupinga. Mungu akiwa upande wetu, na kwa sababu tunaamini, mimi naamini kabisa Mungu kwa upande wangu. Naamini kabisa Mungu yuko upande wetu sisi kama wana Padre Pio. Na kwa sababu Mungu yuko upande wetu sisi kama wana Padre Pio, mwenyewe atatulinda, mwenyewe atatupigania. Utashangaa jinsi atakavyokutetea katika maisha. Utashangaa jinsi atakavyokupigania. Utashangaa jinsi atakavyokuondolea maadui. Hakuna yule atakaye kupinga. Naomba tuangalie watu wachache ama mambo machache kwenye Biblia uone Usicheze na watu ambao Mungu yuko upande wao. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaanza na Waisraeli. Waisraeli, taifa teule lake Mwenyezi Mungu, walikuwa kwenye utumwa na wakamlilia Mwenyezi Mungu, na kwa sababu Mungu alikuwa upande wao, Mungu akamuita na kumtuma Musa na Aroni waende kwa Farao amwambie akawaachilie Waisraeli. Tukisoma Kutoka sura ni ya 5 mstari wa kwanza inasema hivi: Baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waacha watu wangu waondoke, wakanifanyie sikukuu jangwani. Lakini Farao akauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuwaacha Waisraeli waondoke? Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Mose na Aroni wakamwambia, Mungu wa Waibrania amekutana nasi, tunakusihi utuache twende zetu jangwani mwendo wa siku 3 tukamtambikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, la sivyo yeye atatuua kwa maradhi mabaya au vita. Lakini mfalme wa Misri akawajibu, enyi Mose na Aroni, kwa nini mnajaribu kuwatoa watu kazini mwao? Rudini kazini mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli walimlilia Mungu, Mungu akatuma Mose. Na Mungu sasa aka upande wao, akamtuma kwa Farao. Farao aachilie watu, lakini Farao alikataa. Alipokataa kwa sababu Mungu yuko upande wa Israeli, nini ilifanyika? Ukisoma Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza inasema, lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao, maana kwa nguvu atalazimika kuwaacha watu wangu waotoke. Naam, kwa nguvu atawafukuza waondoke nchini mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Nini ilichofuatia? Mungu alituma mapigo. Alituma mapigo nchini wapi? Misri. Kuna watu kwa sababu hamtaki kutuachilia. Mungu yuko upande wetu, hamtaki kutuachilia, mnatuweka katika manyanyaso, mapigo inakuja. Mungu huachilie mapigo kwa watu kama hao, kwa nchi kama hizi. Mtateseka, mtapigwa, mtaumia. Kwa sababu gani? Ili muweze kuachilia Waisraeli wafanye nini? Waondoke. Mungu yuko upande wao. Na kweli mapigo ilikuja, walipigwa mpaka na mauaji ya mzaliwa wao wa kwanza, ikabidi waachilie wafanye nini? Waondoke. Wakawaachilia, ikabidi waondoke. Walipoondoka wakawa pia wanawafuatilia, na walipokuwa wanafuatilia Waisraeli walifika kwenye Red Sea, walifika kwenye bahari ya Shamu. Wakiwa hapo kwenye bahari ya Shamu, nini ilitendeka? Nini ilifanyika? Wakiwa kwenye bahari ya Shamu, Farao aliwafuatilia na timu yake, na kwa sababu Mungu alikuwa upande wa Waisraeli, waliangamia wote kwenye bahari. Waliangamia wote kwenye bahari ya Shamu. Mungu akaliambia Musa, kainue mkono wako. Musa akainua mkono, bahari ikawamaliza wote.
Aliinua mkono, bahari ikawamaliza wote. Tumsifu Yesu Kristo. Bahari ikawamaliza wote. Bahari ikawamaliza wote. Angalia Eliya. Eliya, Mungu alimtumia, Mungu alikuwa upande wake. Ona vile alienda kupambana na manabii wa uongo, manabii wa Baal. Kwa sababu Mungu alikuwa upande wake, hawangemweza. Alipambana na akawa mshindi. Tumsifu Yesu Kristo. Alipambana na akawa nini? Mshindi. Akawa mshindi. Pambana akawa mshindi. Angalia wakina Meshach, Shadrach na Abednego. Walirushwa kwenye moto, lakini Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa upande wao, moto haungewaua, haukuwachoma hata kwenye nywele zao, haukuwachoma hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unaposikia Mungu akiwa upande wako, hakuna cha kutishia maisha. Shikilia haya maneno. Shikilia haya maneno. Mungu alikuwa upande wa Elizabeth, upande wa Sara, wakapata watoto hata kama miaka zimepita. Wana Padre Pio, Mungu anapokuwa upande wetu, hata watu wanapokupangia mambo mabaya, hata watu wanapokupangia vitu vichafu, wanapokuwekea vitu vibaya mbele yako kwamba zikumalize, wanashangaa. Mara ngapi watu wamekula sumu wakapona? Kwa sababu gani? Mungu alikuwa upande wao. Kula sumu unatapika yote. Wanakufanyia vitu vibaya hazikushiki. Wanakuweka kwenye mazingira ya moto uteseke, uumie, wanashangaa unanawiri. Kwa sababu gani? Mungu yuko upande wetu. Hakuna awezaye kukupinga. Hakuna awezaye kukupinga. Wale wa kutaka kukupinga ni wengi, lakini kwa sababu wewe umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe umeweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, hawatakuweza. Hawatakuweza. Mungu anasimama kama mtetezi wako. Sasa nguvu zote za upinzani za kukupinga wewe zinafika hapa, zinapata Mungu yuko tayari kukutetea. Wanaokupinga katika mahali pako pa kazi, katika mahali pako pa huduma, katika maisha yako, wanaokupinga wote wanakutana na Mungu, wanapata Mungu amesimama, wanapata Mungu yuko akutetee.
Wanapata Mungu yuko anakutetea wewe. Mungu anakutetea wewe. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Ambie Mungu, vile uko upande wangu, hakuna mwenye atakuja kunipinga. Hata watumie nguvu gani. Ambia Mungu wasikufikie. Watu wanatumia nguvu zao, watu wanatumia mambo ya giza, wanatumia vitu vingi kupinga wewe usisonge mbele. Watakuharibia file, wataongea vibaya kukuhusu, lakini waongee tu, lakini wajue kwamba hawatakuweza. Kwa sababu ni neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu ashatamka. Kwa vile Mungu ashatamka ushindi, wanasumbukana tu. Ndio maana kuna watu wanajaribu kukanyagia watu chini na wanashangaa watu wanaendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko upande wao. Jamani, usicheze na mtu ambaye Mungu yuko upande wake. Mnakumbuka somo niliwasomea la Elisha. Vijana wanamtukana kwamba mzee upara, kwa sababu Mungu yuko upande wake. Dubu wakatokea tu kwenye msituni wakawaua vijana wote 40. Naye akaendelea mbele. Je, kuna watu kwa sababu mnajaribu kuwapinga, watu wanapata mapigo tofauti. Hawezi ukapinga mtu ambaye Mungu yuko upande wake. Hawezi. Hamani hakujua Mordekai Mungu yuko upande wake. Nini kilifanyika kwake? Yote ambayo alikuwa amempangia ilimgeuka yeye, yeye ndiye alikufa. Mordekai akabaki. Mordekai akapata mali. Mordekai akasonga mbele. Usicheze na watu ambao Mungu yuko upande wao. Kwa hivyo, kwa sababu ni maisha ni magumu bila Mungu kusimama upande wetu, tutengeneze mahusiano ya karibu na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tutengeneze mahusiano ya karibu na Mwenyezi Mungu. Tukiwa na mahusiano ya karibu na Mwenyezi Mungu, huyu Mungu atatutendea mambo makubwa. Huyu Mungu atatuweka vizuri. Huyu Mungu atatutetea katika maisha. Huyu Mungu tukiweka mahusiano yetu mazuri na Mungu, utashangaa kuna, tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio, kuna watu wengi ambao wameinuka kutupinga, wanapinga huduma zetu, wanapinga maisha yetu, wanapinga maendeleo yetu, wanapinga biashara zetu, wanapinga hata mnaweza kuwa kwenye meeting, ukibeba mkono wanasema achana na yeye, usimchague aongee. Wanatublast, wanataka kutunyamazisha. Watapinga kila kitu ambacho kimetoka kwetu. Wakiona huduma inaenda juu, wataipinga, wataiongea vibaya. Utashangaa hata watu wa kwako wataanza kuinua kazi ya watu wengine na yako wanaikanyagia chini, mradi tu hawataki wakuone umepanda juu. Na watangazie hali hatari, hawatakuweza kwa sababu Mungu yuko upande wako. Kama sio Mungu kuwa upande wetu, Watu wangekuwa washatumaliza kitambo. Kama sio Mungu kuwa upande wetu, hatungekuwa tunaongea hata saa hizi. Tungekuwa tumemalizwa. Tungekuwa tuko tu. Tungekuwa tuko tu. Tungekuwa tuko tu. Lakini kwa sababu Mungu yuko upande wetu, jamani, Mungu yuko upande wetu kwa sababu anatudhamini tu, sisi tuko na dhamana, tuko na value. Yani tuko na value. Tusiache mambo iendeende hivi. Mungu yuko upande wetu. Na pia tuache uoga. Yule ambaye yuko upande wetu ni mkubwa, ni Mungu mweza kila kitu, muumba wa kila kitu, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, mwenye ushawishi, mwenye kila kitu, yuko upande wetu. Mbona unaogopa? Usiogope. Mbona unataka kuchoka? Usichoke. Usichoke hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Usichoke. Mtumainie Mungu, sali na sali na sali kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, naomba ya maneno ikupe nguvu kwamba Mungu yuko upande wetu, upande wangu. Nani awezaye kutupinga? Nani awezaye kunipinga? Hawatakupinga. Hata wakijaribu hawatakuweza. Hata wakijaribu kwa vyovyote vile hawatakuweza. Wewe ni mtoto wa Mungu. Hawatakuweza. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu amekuteua. Watakupinga katika familia yenu, watakupinga mahali pako pa kazi, pa huduma, pa taasisi, kazini, kwenye miradi, utakutana na upinzani, lakini hawatafaulu. Watashangaa huku wanakupinga, huku unaendelea mbele, huku wanakupinga, huku watu wanakuulizia wakitaka huduma zako. Shangaa ni mbona huku wanajaribu kukuharibia jina na wanashangaa unaendelea kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Unaendelea kusonga mbele. Kwa hivyo ni kusonga mbele bila uoga. Mwana Padre Pio, nimekuambia usiogope. Usifanye shetani afikirie wewe umeshindwa. Usiogope. Mungu yuko upande wetu. Hakuna awezaye kutupinga. Ni kama tumewekewa insurance. Ukiwa na insurance, hata gari yako ikigonga, unajua insurance itarudisha gari. Sasa na sisi tumewekewa insurance na Mwenyezi Mungu. Tumewekewa insurance na Mwenyezi Mungu. Mtu yeyote asikutishie maisha. By the way, mtu asikutishie maisha, hakulishi, uko kwako. Na Mungu ako upande wako. Na uko na uhakika. Have that faith. Uhakika. Mungu yuko upande wangu. Atanifungulia njia, atakufungulia njia, atatufungulia njia, atatuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Atatuongoza. Naomba Mungu. Naomba Mungu afanye jambo katika maisha ya kila mmoja wetu.
Hata watu wajue kwamba Mungu yuko upande wetu. Usicheze na watu ambao Mungu yuko upande wao, utaumia. Watu ambao wana belong kwa ukoo wa nani? Ukoo wa Kristo yuko upande wetu. Ukicheza na watu kama utaumia, utajiumiza, utajiletea madhara. Watu kama hawalogeki, usifikiri unaweza tuloga wewe. Mungu yuko upande wetu. Kwa vile Mungu yuko upande wetu, tunasimama na ujasiri mkubwa. Tunasimama na ujasiri mkubwa, hakuna uoga. Acha uoga. Yaani hata maneno ambayo tunafanya yanapata kibali cha Mungu kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Nitakana watu wakuogope, sio tu wewe unaogopa ogopa watu. Takana wachawi wakuogope, sio tu wewe unaogopa wachawi. Takana wenye roho mbaya wakuogope, sio tu wewe unaogopa ati watu wako na roho mbaya. Watu ogope kwa sababu tunatoa fire. Sasa sisi ni moto. Kwa sababu sisi ni moto, Mungu mwenyewe anaendelea kutuongoza. Wana Padre Pio, acha uoga. Jua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, na kama kwa vile wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu yuko upande wako, hakuna wanaweza kupinga. Mungu akiwa upande wako, shetani hawezi kuja kwako, kwa sababu shetani hawezi enda kwa Mungu, anaogopa. Anaogopa. Mungu yuko upande wetu sisi wana Padre Pio. Angalia kule ambako Mungu ametutoa. Angalia hata saa hizi tunaendelea na mwaka mpya. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Ni kuomba tu Mungu aendelee kutuongoza, ni kuomba tu Mungu aendelee kututetea na kutupigania katika maisha. Imani yetu kwa Mwenyezi Mungu isipungue, na tusiwe waoga, tujue kwamba Mungu yuko upande wetu. Na nimewaambia na wahakikishia, kwa vile Mungu yuko upande wetu, kama kuna mtu anainuka kutupinga, kama kuna mtu anainuka kutufanyia kitu kibaya, mwenyewe ajiandae atakacho kutana nacho, asije kutulaumu, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Hakuna. Tusonge mbele tukisali na tukiweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha ya kila mwana Padre Pio. Mungu, kwenye somo letu la leo umetuhakikishia kwamba uko upande wetu na hakuna atakayeweza kutupinga. Mungu, kuna watu huwa wanajaribu kuinuka kutupinga, kutupinga katika huduma, kutupinga katika miradi, kutupinga katika familia zetu, kutupinga katika mahali pote ambapo tunataka tuinuke. Tunaposimama na kazi yako, wanajaribu kutupinga na kutukanyagia chini. Naanza kukataa haya mambo yote, naanza kuiharibu yote katika jina takatifu la Kristo, nikiomba Mungu, watoto wako Mungu, tusipingwe mahali popote. Wapinzani wote, wote ambao wanainuka kutupinga, wote ambao wanainuka kutuzuia, tusipige hatua, tusiwe na maendeleo, tusisonge mbele, wanakaa chini na kutupangia mambo mabaya. Naanza kuharibu hizo ratiba zao zote, tunaharibu hizo vitu zao zote. Hakuna ratiba ya kutupinga itakayoinuka. Tunaicancel yote in the mighty name of Jesus. Haina mamlaka juu ya maisha yetu, haina mamlaka juu ya familia zetu, haina mamlaka juu ya huduma ambazo tunatoa. Roho zote za upinzani tunaziarrest na kuziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Yeyote ambaye anakaa chini kuinuka ili tusiendelee, ili kutufungia chini, tuna cancel yote katika jina takatifu la Kristo. Mungu endelea tu kutulinda, endelea kutuongoza na kutufungulia njia. Mungu katufungulie njia katika familia zetu, katika watoto wetu, katika kazi zetu, katika miradi zetu, katufungulie njia. Usikubali mateso itufuate, usikubali vitu vibaya za kishetani zitufuate.
Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Naachilia baraka za ushindi, naachilia baraka za ulinzi, naachilia roho ya ujasiri kabisa. Hakuna uoga, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Mungu vile uko upande wetu, tutetee katika kila jambo, tutetee katika maisha yetu yote ya kila siku. Usiache mwovu shetani atusumbue na kutunyanyasa katika maisha. Tutetee na kutufungulia njia za kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee kabisa kwake Mwenyezi Mungu ili hii neema ya Mungu kuwa upande wetu ibaki na sisi. Mungu aendelee kuwa upande wetu katika kila jambo ambalo tunafanya. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo, ushindi na makubwa, na Kristo abaki kuwa upande wetu, kwa sababu Kristo ni Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Malaika waendelee kutulinda na kutuombea kila wakati. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli Mungu aendelee kuwaongoza, Mungu aendelee kuwalinda, na vile tumehakikishiwa na Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Kupitia kwa maombi yetu ya leo, roho zote za kutupinga sisi, Mungu na akazinyamazishe zote, kwa sababu huyu Mungu yuko upande wetu na ametuambia hakuna wa kutupinga sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, asanteni sana.